Tuseme Marioo. Oh, bana Marioo mwenyewe akishakuona huyu bana anataka tu atokee kwenye video yangu na yeye hata enda na hivyo hivyo.
Yaani mapepe mengi.
Yeah, ukiona mapepe anaenda na hivyo afu kimeo, anaondoka kwa tayari ushataka ulichokuwa unakitaka. Umeona? Na yeye ana hela yake na kazi nyingine, kwa hiyo wanaume fulani na wachukulia nini waongo. Yaani wana tamaa tu afu wakutumia kuacha. Yeah.
Unahisi ikitokea mwanaume uliye naye akakuacha, yani so special ambacho utakimiss kwake ni kitu gani?
Vingi sana, yani vingi. Siwezi kusema lakini.
Mfano viwili. Ambao unahisi kabisa utapata kazi sana kumpata mwanaume mwingine atakayeweza kuziba hivyo vitu.
Yani sijui nisemeje hivyo viwili, Mungu wangu. Kwanza sijui. Sijui.
Yaani mwanaume wako hana kitu special kabisa ambacho unakiona ambacho akiondoka unahisi kabisa utakimiss.
Ana vitu special, no. Oh, ana kitu we special we. Ah, bwana kinajulikana.
Ndio tuambie sasa.
Kinajulikana, kinajieleza. Yeah, kinajieleza.
Unahisi kabisa utapata shida kumpata atakayefit.
Yani sijui. Kwa dunia sasa hivi sijui. Si unajua tena nyinyi makaka zetu sasa hivi yani na nyinyi. Vitu vingi sana.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini vitu ambavyo hicho cha kwanza special. Cha kwanza kinafahamika bwana, sio mpaka nikitaje. Nakijua?
Nakuelewa.
Yes, hicho.
Watakuwa wametuelewa pia.
Utakuwa umetuelewa hicho. Kingine, ni mtu fulani hivi bana we. Sijawahi ona. Ni mtu fulani hivi, oh.
Yaani mwanaume wako unahisi hujawahi kuona mwanaume wa aina hii.
Amazing. Unakuta mwingine anakuambia ni wewe dada, naomba nikuoe basi hata kesho tusema neno unataka. Unabaki unaangalia huyu kaka jamani.
Anakwambia itika tu.
Mwingine nitumie namba basi nikutumie hela sasa hivi. Au si yani mwingine nakupenda ni wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa na yani vitu ni vingi sana. Unaweza kusema jamani. Ndio hivyo lakini kila mtu
Ushawahi kutumiwa hela na mwanaume ambaye hujakutana naye wala ni alikuja tu DM?
yes. Mpaka nilishangaa kusema mama, kumbe kuna hao watu hapo. Kweli? Yani DM.
300,000 4 fulani.
No, alinitumia milioni 3. Imagine. Kweli? Mambo poa. Yaani hiyo siku na mimi nimekaa tu nikasema okay, let me ngoja, ngoja, ngoja niangalie nini. DM kweli tete. Mimi nikajua tu ni labda kazi au kitu gani. Nikamwambia okay, na mimi naomba nitumie namba sijui nikutumie chochote. Okay, ngoja ni jaribu tu. Yaani sio kwamba kwa bibi wangu asije. Kwa nikasema okay, ngoja nijaribu. Kweli kutuma hivi ti ta. Nikashtuka kwanza nikasema mama. Lakini yule mtu hajawahi kunitafuta tena mpaka leo. Imagine. Sasa sijui.
Yaani hela alituma na hajawahi kuongea chochote.
Alituma wallahi na hajawahi mpaka leo hajawahi kunitafuta. Kama ni miaka mmoja hivi. Yeah.
Yes, bwana, hii ni Carrymastory TV. Karibu kwenye time nyingine ya kuweza kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Queen Mulelwa, moja kati ya video vixen ambaye unaweza ukamweka kwenye wale best video vixen kwa sasa kutokana na namna ambavyo anafanya kwenye kazi kubwa za muziki wa Bongo Flava. Kamera ya Carrymastory tulikuwa na session naye kama wiki mbili tatu hivi, mtoto akawa anaumwa umwa bwana, lakini leo final tumempata na tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu ambazo na imani utaenjoy pia kile ambacho tutakizungumza na Queen. Queen, uko poa ndugu yangu?
Niko poa, sijui wewe.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, wanasema Waislamu and kikwetu kwetu tunamshukuru Mungu. Yeah.
Ni mwezi mmoja hivi nadhani umeshafika tokea itoke remix ya yule AY featuring Marioo. Nilikucheki lakini hali kidogo ya kiafya na nini haikuwa sawa. Kwanza nifahamu unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko sawa. Yeah. Rehema na kila kitu zimrudie Mungu, maana bila yeye mimi nisingekuwepo hapa sasa hivi. Yeah, sasa hivi naendelea vizuri. Yeah.
Project ya AY na Marioo ni wimbo mkubwa sana, umefanya poa sana, lakini Queen amehusika kwenye ile verse ya Marioo kama muhusika mwenyewe ambaye ameimbiwa bwana, shepu yake anavaa aucho namba 8 nini, vile vigezo vyote vile alivyovitaja Marioo, akaona kwamba Queen anafaa kukaa pale. Kwanza tuambie ilikuwaje, yani ulivyopokea labda ni simu au ujumbe kwamba unahitajika ukaa wewe kwenye kile kitu ulichokifanya, ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida, alinicheck director akaniambia kuna video ya Marioo. Hakuniambia kama ni AY. Ilikuja kwa surprise. Akaniambia kuna video ya Marioo, okay, siku fulani tukaongea bei, budget, tukakubaliana. Nikasema okay, it's okay. Ngoja nikafanya. Yeah. Na mimi pia nilikuwa sijafanya video siku nyingi. Muda mrefu sijafanya.
Mara nyingi wanasema director ndo anayeamua aina ya character ambayo anawahitaji kwenye video.
Lakini msanii anakuwa na nafasi ya kukagua na kusuggest kwamba huyu anatufaa. Wakati director anakutafuta, labda alichekiana na Marioo na akakwambia labda pia Marioo amepitisha hilo, au pia ilikuwaje?
Yaani mpaka wamenitafuta wao, itakuwa walikuwa wamekaa wakaona kwamba huyu Queen, maana wao ndio walinitafuta, director ndio alinitafuta akaniambia kwamba kuna video ya Marioo, so nahisi walikaa wakaona okay, huyu anafaa. Hivyo ikabidi wanicheki na mimi makubaliano yangu ya pesa na nini wakakubali. Ndio hivyo.
Ulivyofika eneo la tukio sasa, location kwenye na ukakutana na bwana Marioo, stories zilikuwaje? Jambo limeendaje?
Story ni kawaida. Mkiwa mmekutana kwenye sehemu ya kazi, sehemu yoyote tu ambayo watu mmekutana lazima kutakuwa, kwani sisi ni mabubu? Hapana. Kuna story za 1 2 3, yeah. Hivyo tukafanya kazi, story hivyo.
Kitu cha kufurahisha ambacho unaweza ukikaa unakumbuka kwamba da, ile video ile siku ile location ilikuwa hivi na hivi. Kitu gani kilitokea mkiwa location ambacho sometimes ukikumbuka unaweza ukawa una enjoy au unakifurahia?
Hapana, tulienda, ilikuwa tu yani hakuna mafurahisho, hakuna makasiriko, lakini ilienda vizuri. Kulikuwa tu labda na makasiriko ya kuchelewa. Basi, labda na mafurahisho ya kupendeza, maana tulipendeza, si ndio?
Nani alichelewa sasa? Director?
Yeah, hivyo.
Kuchelewa alikuwa director, alikuwa nani?
Wa kuchelewa ilikuwa sio director wala sio, ni location tuliokuwa tumeenda kushoot. Yeah, location tulienda sijui wapi wapi huko. Kwa ile mpaka sijui vibali sijui kitu gani. Yeah.
Ilikuwa da, lakini au mlitoka?
No, ilikuwa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Queen, unafanya video vixen na upo kwenye tasnia yako hiyo muda mrefu. Nakumbuka uliwahi kuwepo kwenye video ya Harmonize na ukafanya poa sana. Nataka nifahamu ni video pengine ngapi mpaka sasa hivi umezifanya kama video vixen?
Kama video vixen siwezi, ni nyingi, haziwezi lakini kuzidi sikumbuki. Siwezi kukumbuka. Kuna zingine pia siwezi kumbuka. Kuna zingine pia zingine hazijawahi kutoka. Kuna zingine sikumbuki ni ngapi, ila naweza nikahisi kwenye nikakutajia Matakiwe, yani wa Mitego, sijui inaitwaje, sikumbuki. Marioo tushai kushuti nyuma nyimbo ya Moni. Moni Central. Ni Moni Central Zone ya. Aha, na nani mwingine? Nani?
Unaweza usizikumbuke zote ya maneno.
Manengo, yes, Manengo. Siwezi kukumbuka zote, yeah.
Ukipita kwenye verse ya Marioo bwana, kwenye yule anasema kwamba umbo lake anavaa aucho namba 8. Namba 8 huwa wanamzungumzia ni mwanamke fulani ambaye anakuwa na shape ambayo imekuwa imegawanyika kama namba 8 ilivyo yenyewe. Ukija pia kwenye stori za mitandao na mitaani, watu wanasema msanii Harmonize anapenda sana wanawake wenye hizo figa, aina hizo za figa. Wewe umefanikiwa kukaa na Harmonize na mkafanya video pamoja. Hizo stori za watu pengine na ukikaa naye ukikutana naye, kwa sababu ulivyo Queen, sidhani kama kweli yule mtu huwa akiona figa hizo anachanganikiwa. Pengine sasa kuna kitu pia mlivyokutana Queen, kwaje?
Yaani unamaanisha kunitongoza au kufanya nini?
Yani pengine tuanzie stories zilikuwaje? Yani kwa mfano watu wanavyomchukulia Harmonize kwamba ni mtu ambaye akiona mwanamke mwenye figa hakatizi machoni mwake.
No, sio kila mwanamke mwenye tako, kila mtu. Yaani kama wewe unapenda kitu fulani basi kila anayekatiza wewe unamtaka. Yaani kisa tu ana kalio kubwa. No, haiko hivyo. Ni sijajua ilikuwaje, lakini ilikuwaje kwake, lakini ni hakujawahi kuwa hivyo kama watu wanavyodhani. Yeah.
Alikusifia?
Alinisifia? Ni kawaida. Kawaida kwa mtoto wa kike kusifiwa ni kawaida. Yeah.
Wewe ulipokea sasa, kumbe wewe mwanamke mrembo sana.
Nilipokea kwa, yani sijui nikwambieje. Kuambiwa umependeza, wewe msichana mzuri, siku hizi imekuwa ni kawaida eh. Unajua?
Hukuhisi viashiria vya kwamba pengine pia anakutaka?
Anitaki tena jamani, hapana, siku hizi hivyo. Hapana. Yes.
Na huwa mnawasiliana au ilivyoisha ile project ndo basi?
He's my brother na tunawasiliana. Yeah, sio sana lakini na ni msanii ambaye ni msanii wangu mpendwa, yani ni msanii napenda anachofanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate, wanasema wazungu eh? Yeah, kwa anachokifanya ni kama ni mshikaji, unajua kuna wale washikaji sio kwamba mnawasiliana kila siku.
Lakini ni mtu ambaye okay, ukimpigia sometimes una shida chako anakusaidia. Yeah.
Nataka kuniambia kuna miamala ushaipokea sana. Kuna miamala ishapita sana huko bila kazi.
Miamala ishapita, sio mingi. Pale ambapo nakuwa nimekwama kabisa na okay, ngoja nimjaribu huyu, ni mshikaji. Anatisha.
Mara mwisho alikutumia shilingi ngapi?
Sasa hiyo siri yangu jamani. Hiyo siri yangu, hiyo siri yangu.
Lakini huwa ukimcheki ni mtu ambaye ana tisha.
Yeah, anatisha. Tumeishi vizuri. Yeah.
Kuna story ambazo zipo kwenye jamii ambazo moja kwa moja ukimzungumzia mwanamke kama ni video vixen, wanajua kuna tafsiri wanasema anatumika. Yaani kwamba wengi huwa mnafanya kazi kwa ajili ya kutafuta umaarufu, huwa mna date tu na hawa watu ambao wapo kwenye industry bila kupata maslahi ya kimaisha, yani ikiwemo fedha na nini. Kwako iko vipi? Yani kuanzia hatua zako ulizozipiga toka mwanzo mpaka sasa hivi, unaona hicho kitu kipo au kama hakipo kwa upande wako unahisi hawa ambao labda wanafanyiwa hivyo ni kwa sababu gani?
Okay, kwa upande wangu hicho kitu hakipo. Lakini hicho kitu kipo kwenye maisha. Siwezi kusema sijui nini nini, hapana. Yaani hicho kitu kipo. Mtu anaenda sehemu kwa maslahi ambayo okay, ngoja nikienda kwa ngoja nidate na msanii, labda atani unajua zile atanipush. Lakini unakuta huyo msanii mwenyewe anakutumia. Umeona? Anakutumia alafu hamna chochote unachopata. Hamna faida yoyote unayopata, unaishia tu okay, mimi nishagetembeaga mtu fulani tena, wewe mwenyewe na familia yako. Basi ndo mnaojua. Kwa hiyo kuna zile rudia tena. Sijui hapo nilikuwa nataka nikujibu kitu kimenitoka.
Kwa zile kwenye kutumika sasa huko.
Kwenye kutumika, okay, kwenye kutumika naweza nikasema namshukuru Mungu kwenye hizo story nilikuwa nazisikia. Lakini namshukuru Mungu mimi sijapitia hivyo. Nilikuwa nazisikia kama yani yule video vixen mara, oh yule video yule atakuwa yule ametembea yule na HARMONIZE. Yule atakuwa, kumbe sio, ila sometimes inakuwa kweli.
Sometimes HARMONIZE mnapita naye kweli.
Inakuwa sio, sijasemea HARMONIZE. Nimesemea msanii yoyote.
So umetoa mfano sasa, kwa mfano HARMONIZE, yeah.
Yeah, si ndio kama hivyo tu, mimi labda nimeshoot naye, yeah, inaweza ikawa ni kweli maskini. Unajua kuna ile ya mwanzo mwanzo ile unajua, Mungu wangu HARMONIZE. Oh, yani vyovyote vile mimi nafanya. Kumbe haitakiwi kuwa hivyo, unajua ile. Wasanii na wenyewe ni kama binadamu tu, binadamu kama wewe ulivyo, Queen nilivyo. Yani wana kila nani ya ubinadamu sisi wengine tulivyo. Kwa hiyo labda tu ule ndo mara ya kwanza unajikuta umepaparuka maskini. Ndio hivyo, lakini unaambiwa ni heri ukosee ili ujue, ujifunze kuliko lakini ukishakosea next time haikusumbui bana. Kwa hiyo hata mimi, sorry, hao wadogo zangu wakiwa wanafanya hivyo siwashangai.
Sawa bwana.
Wala hata siwezi kuwashauri sana. Kwa hiyo wakikosea watajifunza. Sisi wenyewe tushakosea tukajifunza. Yep.
Nahitaji majibu yako ya haraka haraka kwenye haya ninayokuuliza. Ikitokea maex zako akakupa shilingi 10,000 10,000 kila mmoja, unahisi utakuwa na shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Nahisi nitakuwa na ex sina, nitakuwa sina hela kabisa.
Una hela?
Yaani hamna wa kunipa, nitakuwa sina ex.
Serious.
Sure.
Yaani ni kwamba hujawahi kudate au ni kwamba una date naye?
Okay. Ninaye naye hatujaachana, hatujawahi kuachana.
Yeye ndo mtu wako ambaye ulianza naye mahusiano?
Yeah, ndo niloanza naye fungua dimba ndo mpaka leo. Yeah. Sure.
Serious.
Serious.
Kwa Queen tokea awe msichana anayejitambua na nini, mwanaume aliye date naye ni mwanaume mmoja.
Kudate kabisa serious mapenzi. Sure, mmoja. Kweli.
Hujawahi kutembea kimapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja.
Kutembea na mpenzi, kudate, umeniongelea kudate.
Kudate,
Kudate kweli ni mmoja, kweli. Yeah.
Yaani kwenye kushiriki sasa swala la mapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja.
Sasa, no. Zaidi ya mmoja.
Hao sasa ambao wakikupa 10,000 10,000 unahisi utakuwa na shilingi ngapi?
Sito namna atarudi yule yule mmoja.
Kwa utakuwa na 10,000.
Itakuwa na 10,000 tu. Yeah.
Serious.
Serious.
Yeah. Sasa unahisi mwanaume anayekuja mara nyingi kwako, yani kutokana na figa yako, naamini wanaume wanasema wanaume wanaumbiwaga tamaa za maumbile ya wanawake. Najua kwa namna ulivyo pia unakutana sana na hizo changamoto na stori nyingi za wanaume. Mwanaume anayekuja kwa haraka haraka kwa sababu ya muonekano wako na shape yako, huwa unampokeaje na kitu gani unamwambia?
Yaani nowadays unajua mtu kabisa akija unamuona kabisa huyu muongo huyu. Huyu anataka kunichezea tu huyu aondoke. Kwa hiyo wage na msiniko kwenye mahusiano, kwa hiyo si wapi hata sijui najibuge nini. Kwa hiyo unaona sijajua, labda nikitoka kwenye mahusiano chombei nasemea. Labda Labda sijui, lakini ni wanaume fulani na wachukulia ni waongo. Yaani wanatamaa tu afu wakutumia kuacha. Yeah.
Unahisi ikitokea mwanaume uliye naye akakuacha, yani so special ambacho utakimiss kwake ni kitu gani?
Vingi sana, yani vingi. Siwezi kusema lakini.
Mfano viwili ambavyo unahisi kabisa utapata kazi sana kumpata mwanaume mwingine atakayeweza kuziba hivyo vitu.
Yani sijui nisemeje hivyo viwili, Mungu wangu. Kwanza sijui. Sijui.
Yaani mwanaume wako hana kitu special kabisa ambacho unakiona, ambacho akiondoka unahisi kabisa utakimiss.
Sijui. Ana vitu special, no. Oh, ana kitu we special we. Ah, bwana kinajulikana.
Ndio tuambie sasa.
Kinajulikana, kinajieleza. Yeah, kinajieleza.
Unahisi kabisa utapata shida kumpata atakayefit.
Yaani sijui. Kwa dunia sasa hivi sijui. Si unajua tena nyinyi makaka zetu sasa hivi yani na nyinyi. Vitu vingi sana.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini vitu ambavyo hicho cha kwanza special. Cha kwanza kinafahamika bwana, sio mpaka nikitaje. Nakijua?
Nakuelewa.
Yes, hicho.
Watakuwa wametuelewa pia.
Utakuwa umetuelewa hicho. Kingine, ni mtu fulani hivi bana wewe. Sijawahi ona. Ni mtu fulani hivi, oh.
Yaani mwanaume wako unahisi hujawahi kuona mwanaume wa aina hii.
Amazing. Sijawahi, kikweli, sijawahi. Labda wapo, sio kwamba hawapo, wapo, lakini kwa mimi kwenye mahusiano sijakutana naye.
Hujakutana naye bado.
Ndio nimekutana naye huyo. Yeah. Huyo tu.
Kwa haraka haraka bwana, tafsiri wa za mitaani ni kwamba Vixen ameenda location, amepewa hela nyingi bwana, 50,000 ya nauli. Huyo kapewa hela nyingi atakuwa amepewa laki. Lakini Queen tunamsikia anasema hakuna msanii anayeweza kumlipa milioni 15 kama video Vixen kwenye kazi yake. Je, kazi ambazo umeshawahi kuzifanya unalipaga shilingi ngapi? Ni maswali sasa ya wale ambao umewaambia msanii hawezi
Wanataka kujua. Okay, kazi yangu ya kwanza nililipoga vizuri sana. Kwanza hata sikutegemea ya.
ya Harmonize.
Yaani vizuri. Kama ananisikia hapa. Oh, okay. Nilipwa vizuri. Lakini hicho kitu ni kweli kipo, sio uongo wanavyoongea kwamba mtu kupewa 50,000. Ni kweli, sio uongo kabisa. Lakini sasa inategemea na wewe appearance. Yaani wewe uko una muonekano gani? Je, wewe unajua unatakiwa na wewe uwe smart. Kwa hiyo unavyokuja, mimi namtaka tu, nataka shoot na nani? Nani? Maybe tuseme nani? Nani? Marioo, okay. Tuseme Marioo. Oh, bana. Marioo mwenyewe akishakuona huyu bana anataka tu atoke kwenye video yangu na yeye ataenda na wewe hivyo.
Yaani mapepe mengi.
Yeah, ukiona mapepe anaenda na wewe hivyo afu anaondoka kwa tayari ushataka ulichokuwa unakitaka. Umeona? Na yeye ana hela yake na kazi nyingine kwa hiyo hivyo. Lakini kwa wasanii wakubwa sidhani kama Marioo wanalipa vizuri. Kama hivyo nimejaribu kufanya, nimefanya naye sio mara moja, lakini ilikuwa sio tulilipwa vizuri kabisa. Mara hii ni ya pili ndio nimefanya naye kazi, tumelipwa vizuri. Wasanii ni wachache, lakini labda ambao na wakikuona una mapepe mapepe kweli unataka kutokea bana, hizo sio shida zao. Kukupa 50,000 tena hata asikupe kabisa. Hivyo vipo.
Kuna wasichana wengi wa umri wako ambao wanaaminigi udangaji ndo sehemu sahihi ya kwenda kufanikisha maisha yao. Hao unawaambia nini?
Yaani udangaji sijajua. Unajua kwenye maisha bwana, kuna kila mtu ana staili yake ya kupata pesa. Mwingine anadanga, hata umshauri nini, yeye ndo staili yake, huwezi jua maisha. Yaani sina cha kuambia zaidi ya kuambia tu hizo hela wanazozitafuta wawekeze. Then maana hayo mambo haya sio mpaka yana mwisho. Yana mwisho, watu wanakuwa, sio wasichana wanakuja wazuri. Unajua na nyinyi wanaume mnapenda vidada vidogo vidogo. Kwa mimi leo Queen nitaanza kudanga danga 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 mpaka miaka mingapi sijui. Na kuonyesha kuwa nani tena anataka. Unajua zile. Hakuna. Kwa hiyo usipokuwa unajiwekea kama ni wadangaji, sio washauri, udangaji sio mzuri. Lakini wawekeze. Yeah, mambo yana mwisho.
Mwanaume wako ana zaidi ya miaka 40.
No, no way. Wewe mimi mwenyewe I have 23. Mwanaume wangu 40 hao. Hapana, tunapishana kama ni miaka bana sio mkubwa hivyo tu. Sitaki kumwambia.
Ila wewe una miaka 23.
Yeah, mimi na miaka 20.
Mtoto 2000.
Yes. 2001.
Ukikaa ukiperuzi unaona zile stori za wanawadisi sana watoto 2000.
Wewe tuseme.
Watoto 2000 kwanza sio wasafi nyie.
Wewe. Unakutana na mtoto 2000 kavimba. Wewe labda wanasemea watoto 2000 sijui wa wapi. Watoto 2000 haijawahi kutokea, yaani haitoka itokee tena. Tena. Haitoka itokee tena. Ni Kizazi ambacho yani kimeishangaza dunia kwa muda mfupi.
Ni kizazi
Unakuta mtoto wa 2000 ana duka lake, ana gari yake chini, ana maisha yake vizuri, anaishi vizuri, yani kuzidi hata dada una miaka 30 upo tu unamshangaa mtoto wa 2000. Tuko vizuri. Tuliona dada zetu wapi wamekosea, tukajifunza, ndio maana tunatisha, ndio maana wanatusema sana. Yeah. Na huwezi kuponda mti ambao hauna matunda. Unaona sisi tunapondwa sana, tuna vitu. Yeah.
Mashangazi wanaonea wivu.
Wanatuonea wivu. Muda ushapita. Na si lakini tunaenda huko huko, ila muda ushapita, atulie, waache kutusema sema.
Unahisi itakuwa mapema sana kuingia kwenye ndoa na mwanaume wake?
Kwa kweli mi pia I wish nikiwa na 20, 25, 26. Yeah, ni kitu ambacho yeah. Lakini 23 bado.
Bado.
Bado na yeye bado. Bado. Kwa hiyo nikisha 26, 20 kwa mimi unajua kila Mwenyezi Mungu naye anakuwa na mipango yake na binadamu pia anakuwa na mipango.
Yeah.
Kwa mipango yangu mimi sijajua Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema, uhai. Kama nitakuwepo inshallah 26 nitamwomba Mungu huo ndo umri ambao napenda labda nikuolewa nikiwa na miaka 26.
Nazungumza mengi sana bwana Queen, tumalizie hapa. Napita sana kwenye Instagram yako. Naona unapoposti kitu iwe ni picha au ni video, comment zinakuwa ni nyingi sana, lakini 90% ya comment, wow, it's beautiful, wow, binti mrembo sana, oh maskini, yeah, binti wa wapi huyu nini. Yani comment nyingi zinakuwa ni watu ambao wana kusifia muonekano wako na jinsi ambavyo umrembo. Nataka kufahamu kuhusu DM kwa sababu comment tunaziona, lakini kule DM bwana, sisi hatuwezi kuchungulia tukaona kama hawa watu wanatiririka vile kwenye comments. Yeah, kule DM inakuwaje?
DM ni hatari. DM kila mtu anavyojisikia, unakuta mwingine anakuambia ni wewe dada, naomba nikuoe basi hata kesho tusema neno unataka. Unabaki unaangalia huyu kaka jamani.
Anakwambia itika tu.
Mwingine tumie namba basi nikutumie hela sasa hivi. Au sio, yani mwingine nakupenda ni wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa na yani vitu ni vingi sana. Unaweza kusema jamani. Ndio hivyo lakini kila mtu
Ushawahi kutumiwa hela na mwanaume ambaye hujakutana naye wala ni alikuja tu DM?
yes. Mpaka nilishangaa kusema mama, kumbe kuna hao watu hapo. Kweli? Yaani DM no, alinitumia milioni 3.
300,000 4 fulani.
Imagine. Kweli? Mambo poa. Yaani hiyo siku na mimi nimekaa tu nikasema okay, let me ngoja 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 niangalie nini. DM kweli tete. Mimi nikajua tu ni labda kazi au kitu gani. Nikamwambia okay, na mimi naomba nitumie namba sijui nikutumie chochote. Okay, ngoja ni jaribu tu. Yaani sio kwamba kwa bibi wangu asije. Kwa nikasema okay, ngoja nijaribu. Kweli kutuma hivi didididin ta. Nikashtuka kwanza nikasema mama. Lakini yule mtu hajawahi kunitafuta tena mpaka leo. Imagine. Sasa sijui.
Yaani hela alituma na hajawahi kuongea chochote.
Alituma wallahi na hajawahi mpaka leo hajawahi kunitafuta. Kama ni miaka mmoja hivi. Yeah.
Na ukachukua okoto, maisha yake yaendelee.
Basi sasa mimi ndio hivyo, amejitokeza ndio labda ametumwa na Mungu. Yeah.
Uliniambiaga wewe huo hutamani wala hutawahi kudate na mtu maarufu. Ni kwa nini?
Sijawahi wala sitamani. Sijawahi. Sijawahi.
Hiyo hujawahi, hiyo umezungumza wewe. Mimi nimekwambia uliniambia kwamba hutamani kudate na mtu maarufu.
Okay.
Inawezekana umewahi.
Sitamani. Sitamani kabisa, yani sijawahi.
Wala huhitaji kudate na mtu maarufu.
Hapana.
Kwa sababu zipi?
Kwa sababu sio mimi napenda mapenzi kweli. So kwanza yani utaumia tu. Kwanza kudate na msanii ni wachache sana ambao yani ni wachache sana ambao yani kweli yani okay, huyu ni mwanamke wangu. Yani msanii kila atakapoenda mkoani, yani popote atakapoenda kufanya show, sio wote. Jua na demu.
Wengi wao.
Taweza hizo pressure?
Huwezi.
Siwezi, hapana. Kwa hiyo wasanii ni watu fulani hivi. Tayari sio unakuta msanii, unakuta hata mwingine hayuko hivyo. Lakini tayari ule usanii, sijui ndio wanaonaga ni sijui unyamwezi, sijui kitu gani, umeshamvaa kwa anaona okay, mimi nikimcheki Queen huyu atokataa na job. Basi kila demu umkosi. Kwa hiyo mimi sihitaji wasanii wala sitamani kabisa. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.